Lakini Raji, naomba unikisi angalau hata niwe na amani.
On my side.
Epi, ina maana kwamba jamaa akapiga show mpaka umeishiwa nguvu?
Matiasi, nakuchukia tena, sitaki hata kukuona mbele ya macho yangu. Nikuombe tu kaa kimya mpaka nitakapoondoka.
Tena kuna kitu gani kimeendelea na ni kitu gani kimefanyika mpaka unaongea maneno makali kiasi hicho?
Kwa hiyo baada ya kufanya mlichokuwa mmekipanga, sasa hivi ndio unafurahia?
Epi, mimi sielewi chochote kinachoendelea mpaka sasa. Ni vyema ungenyooka kwenye pointi moja kwa moja.
Kuanzia leo urafiki mimi na wewe mwisho ni leo.
Epi, hem subiri kwanza. Hem tafadhali niambie hata kidogo walau nijue ni kipi kinaendelea.
Na tena usijaribu wala kuthubutu kunipigia tena.
Epi.
Matias, tangu nimeanza kutongoza mademu sijawahi kula demu kirahisi kama huyo rafiki yako mwanangu.
Naomba nikuulize swali. Naomba na usinidanganye chochote kile, kwa sababu nimekuona siku hizi umekuwa mjanja mjanja sana.
Kumesha kucha dada. Yaani weekend baada nitulie na familia yangu, lakini mimi ndo kwanza ndo kuishi kwa watu huko.
Wewe Vivi, nisikize tena kwa makini. Hili swala limekuwa gumu sana.
Dada, nitafanyaje sasa? Haya, ni swala gani hilo?
Ni wewe umeingia chumbani kwa Raji ukachukua dokumenti zake?
Wanasemaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta.
Karibu Kevo. Karibu mpenzi wangu.
Rozi, hivi nimekufanyia kosa gani mpaka unarudi kunifanyia ukatili kama huu?
Hapana mpenzi wangu, Usiseme kitu kama hicho. Hebu tafadhali kaa chini tuongee vizuri.
Sasa Rozi, hata kama ulipata mwanaume mwingine, ulishindwa kumpeleka roji au gesti, unadiriki kumleta ndani kwenye chumba nacholala mimi na wewe.
Hapana mpenzi wangu, mi siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu nimepiga magoti hapa mbele yako na kuomba msamaha kwa kukuumiza jicho. Sikudhamiria mume wangu.
Dokumenti? Hivi mnanichukuliaje mimi? Maki hata Raji ameniuliza hilo swali.
Sasa mimi nakuuliza swali na wewe unanielezea shida zako.
Nachoka na maswali yako dada. Yaani kuna muda natamani hata weekend niwe naenda chuo.
Vivi, tusizozane, nataka kujua ni wewe umechukua dokumenti za Raji chumbani kwake ama ni nani?
Hapana dada, mimi sijachukua. Naye amesema kwamba bahasha yake imepotelea chumbani kwake. Na ni nani anaingia chumbani kwake kama sio yeye mwenyewe?
Kwa hiyo unataka kuniambia hujawahi kuingia chumbani kwa Raji?
Aka. Chumbani kwa Raji mimi dada nifuate nini? Na kwa nini niingie chumbani kwa Raji na wakati mimi nina chumba changu?
Eze ndo kasema tuulizane. Anataka majibu. La sivyo atafanya maamuzi magumu sana. Mpaka nimechoka. Wewe hujui, mimi sijui, Raji hajui, ni nani anajua sasa? Huyo mume wangu humu ndani ashindi. Unanivuruga akili.
Mbona mnapigana magoti? Vipi, kuna usalama kweli?
Wewe unauliza kama nani humo ndani?
Rozi, wewe Chiba ambacho umemtoa wapi? Hebu niambie vizuri basi. Maybe asija kawa shemeji yangu.
Bro, naomba uondoke humu ndani kabla sijakufanyia kitu kibaya.
Wewe barobaro, unatamani kuwa kipofu moja kwa moja? Maana mimi nitamalizia hilo la pili.
Jamani, hebu acheni msigombane tafadhali.
Hivi wewe unajitambua kweli? Yaani nimeondoka wiki moja tu tayari umeleta mwanaume mwingine ndani.
Rozi, mimi nataka kujua huyu kijana ni nani na ni nani yako kabla sijafanya maamuzi magumu.
Sasa nyinyi wote hapo mnaongea kwa hasira. Mimi nakosa hata confidence ya kuwajibu.
Nisikilize wewe mpumbavu. Kuanzia leo habari yako wewe na mimi ndio imeishia hapa. Nikutakie maisha mema.
Baby, stay on my side. Baby, stay on my side. Oh, baby, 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 stay on my side. Baby, stay on my side. Ah.
Kevin, ulienda wapi? Si unaumwa? Mbona ujionee huruma?
Mama, nilienda kuchoma sindano. Ama umesahau kama natakana nichome sindano kila siku? Sijui hadi wiki iishe.
Oh. Okay, sawa. Lakini wewe unasema. Kevin, mbona kama unalia?
Ni maumivu ya sindano tu mama.
Haya sawa, pole. Wewe na kwa kudeka. Una shida gani? Mbona sikuelewi?
Mama, kuna vitu vinaumiza. Yaani mtu unampenda, mtu unamjali, mtu unamlinda kwa kila hali. Mwisho wa siku anakufanyia vitu vya ajabu kiasi hiki. Mama, mwaka huu nisipooa lijitu, sijui tu.
Kevin mwanangu, mbona sikuelewi? Ni jitu gani hilo? Na limefanyaje?
Yaani mama, huwezi amini. Leo nilienda kumuona Rose. Nimefika nyumbani kwake, nimekuta kaingiza mwanaume ndani. Isitoshe kampeleka mpaka chumbani. Yaani mama, kuna vitu vinaumiza.
Ina maana unataka kuniambia umeenda tena kwa ile changu doa? Aisee. Kweli sikio la kufa halisikii dawa. Una shida gani wewe mwanangu? Kilichobakia sasa ni akutoe hiyo roho yako. Ndio alichobakisha. Hivi kwa nini mwanangu unielewi? Unataka niongeeje? Nitoke nje nipige kelele nikwambie yule mwanamke hakufai?
Mama, hujui situation ninayopitia kwa sasa hivi. Laiti kama ungekuwa unaijua, usingethubutu kuongea hivi.
Hivi huyu mbwa amempa nini mtoto wangu? Yaani amembadilisha na hilo jina anamuita si Kevosi, si Kevosi. Mtoto amekuwa kama amerogwa.
Vivi. Hem, njoo.
Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari.
Vivi, vipi tena na mabegi? Kwema? Alafu mbona unalia?
Kuna kosa nimelifanya hapa ndani. Yaani nashindwa hata nimtazame vipi shemeji.
Ni makosa gani hayo uliyofanya mpaka inapelekea wewe kuondoka hapa nyumbani?
Raji, hata nikikwambia haisaidii chochote. Hata hivyo muda hauruhusu.
Sawa, wewe unaweza ukaniambia tu kwa sababu hata pia akija mimi naweza nikaongea naye na anaweza kanielewa pia.
Hapana, je tu niondoke.
Sasa Vivi, wewe unahisi ukiondoka mimi nitakaa na nani? Maana mimi nimeshakuzoea tayari. Hebu lifikirie hilo basi.
Kila siku nakaza kukupambania wewe tu humu ndani. Lakini wewe hujawahi kuonyesha ushirikiano aina yoyote. Nimeamua kuondoka na kukuacha huru.
So hivyo mama, lakini ni kwamba mimi nilikuwa nimepanga siku ya leo tulale usiku mzima mpaka asubuhi yake. Sasa wewe unavyoondoka hivyo unafikiri mimi itakuwaje?
Basi sawa. Kwa kuwa dada hayupo, basi tu tukafanya chap chap then mimi naondoka.
Karibu sana mrembo.
Asante. Naona sura ngeni. Mimi naitwa Melinda, rafiki yake na Rose.
Mimi naitwa Beli Msafi, ila ukiniita Msafi sio mbaya. Japokuwa warembo wa Kinyerezi wanapenda kuniita mzee wa kuzingatia engo, mkaka handsome.
Kwa wewe ndo shemeji tena au?
Shemeji tena kivipi? Unamaanisha kwamba alishakuwepo mwingine kabla yangu?
Ah, tuachane nayo. Vipi, yupo?
Hapana, rafiki yako ametoka. Kikweli Melinda, nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kabisa kufa kama mzungu na tai shingoni. Una vitu vyangu kabisa.
Kipimo cha upendo sicho kiutajisumbua. Wale wapenda ngebe fitina.
Halo dada.
Hello Vivi, huku kwa moto sana. We jiandae jinsi ya kumjibu Eze, maana nimejaribu kuongea naye imeshindikana, na tunakuja naye hapo nyumbani saa hizi.
Sawa dada. Right. Haitawezekana tena. Dada amenipigia simu kwamba shemeji ameoka vibaya mno. Nahitajika niondoke sasa hivi.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri. Nikutakie safari njema.
Lakini Raj, naomba nikisi angalau hata niwe na amani.
Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena tulipopisha.
Wewe unavyoona mimi, unaona kabisa utaniweza. Mimi ni mtu wa matawi ya juu. Ah, wewe unavyojitathmini hapo, unaona kabisa unaendana na mimi, utaniweza kabisa.
Melinda bwana, mimi hata kama sina pesa, nipo lazima kuuza hata nyumba yetu ya ulisi ili mradi nikamilishe jambo langu. Mimi naitwa mzee wa kutumia leo, maana kesho anajua Mungu. Nikose utamu kwa sababu ya pesa.
Yaani mkaka na maneno ya kishujaa sijapata kuona. Halo. Jane, ndio najua kwamba ni zamu yangu kununua umeme, lakini jamani ndio nipigie simu. Ndio nimetoka lakini narudi sio muda mrefu. Ah, sawa basi ngoja nifanye hapo mpango nikutumie ununue. Hapo.
Nani wanamtoa mrembo wangu kwenye mudi?
Nimepiga simu kule nyumbani umeme kwa umekata. Alafu ni zamu yangu kununua umeme. Na kuchekesha kwenye simu yangu sina hata hela mpaka nitoke hapa.
Unadaiwa bei gani?
Na 5,000 ya mwezi.
Melinda bwana, yaani 5,000 tu ndio inakufanya unakuwa na pressure hivyo? Nipe namba zako nikutumie.
Niko na ombi moja kwako, lakini usinifikirie vibaya wala kunihisi labda mimi mapepe.
Ongea tu, hamna shida. Kwa huru.
Niko naomba unisaidie namba yako ili hata kama siku ukija Shayo akiwa amehama nikuelekeze alipohamishia duka lake. Yaani ukweli na enjoy sana unavyonijibu. Yaani unavyonijibu napata furaha sana kwenye moyo wangu.
Okay, sawa. Wewe chuo. Muda umeenda sana. Ukirudi utaenjoy zaidi, sawa? Siwezi kufanya hicho kitu. Wewe nenda kalale tu. Unapoteza muda wako.
Raji, unajua hisia zangu mimi bado zipo juu. Twende tu kidogo.
Nisikilize. Mimi hisia zimekata kabisa. Kwa hiyo sina muda tena. Kwa hiyo usiku mwema.
07 88 27 13.
Umesema 12 18, sio?
Ndio.
Jina natoka nani?
Jina natoka Frank John. Wewe kaka jamani. Yaani nimekumba watu 5,000 ndio umenitumia 100,000 kweli?
Usijali. Hayo ndio mambo yangu. Mimi naitwa Tupatupa. Kupata kuna Mungu.
Sema kaka jamani, kumbe ni mzuri hivi. Yaani muda wote nilikuwa sijakuona. Yaani sasa hivi ndo nimekuona. Yaani wewe ni handsome. Je, unaweza kuniruhusu nikakumbatia?
Bila shaka.
Wanasemaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta kwa nini ulipenda. Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda moyo usijelipiza. Ulimkabidhi kiti kwenye moyo wako wa siti, bila haya kakuchiti wewe. Weka sura yenye nditi, namba yake diriti, mwacha tende kwa kiki. Wewe bora ubaki mwenyewe.
Damson, notation.
Wanasemaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta kwa nini ulipenda. Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda moyo usijelipiza.